إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى، وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya sura An-Najm. Katika juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 26 na leo tunaondokea katika aya nambari 27 ya sura hii. Taban, katika aya iliyopita tulimalizia habari masala ya maombezi ya siku ya Kiyama, na tukaona namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakokuwa amemiliki maombezi makubwa siku ya Kiyama, na tukatoa dalili nyingi zilizokuja kuhusu maombezi haya yanakuwaje. Ikaonekana kwamba kwa mujibu wa aya hii nambari 26 ya sura hii kuna shuruti mbili ili yapatikane maombezi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ni amtakaye, kwamba atoa ruhusa kwamba huyu muombezi. Pili, Allah aridhike kwamba huyu mimi nimeridhika aombewe. Kwa masharti haya tutaangalia na tukaona zile asbabu za shafaa ili upate kuombewa, basi kuna mambo yake yafanye hapa duniani. Tukaona mojawapo ni katika dua baada ya adhana, muadhin akisema utakiwa useme kama alivyosema, kama ilivyokuja riwaya, na kisha useme Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ila akhir dua. Hii ni moja katika sababu ambayo Mtume sallam akasema yeyote mwenye kusema dua hii basi ahallat shafaati yawm al-qiyama, kwamba mtu huyu itamhalalishia maombezi yangu siku ya kiyama, na dalili nyingine mbalimbali zilizokuja. Kwa hivyo leo tunaangalia aya hii nambari 27 ya sura An-Najm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al-malaika tasmiyata al-untha wama lahum bihi, aya nambari 28, min ilmin in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Aya mbili hizi kwa maana zimefuatana katika maelezo. Innal ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasiyamini akhira, la yusammuna, wanawaita almalaika, malaika hawa wanawaita tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike. Tasmiyata al-untha wanawaita kwa majina ya kike. Innal ladhina amanu, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasiyamini akhira, inna ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasiyamini akhira, la yusammuna al malaika, wanawaita malaika tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike. Tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike. Naam, aya hii ni moja katika aya ambazo zinawaradi washirikina. Wao wamejiwekea katika moja katika akida zao potofu.
Kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana watoto, na watoto hawa ni banati, ni wa kike. Na ndio maana kama utaikumbuka katika aya nambari 21 Allah aliposema alakumu dhakaru wa lahul untha, hivyo nyinyi ndio mna watoto wa kiume, walahu, na yeye Allah al-untha ana watoto wa kike. Kwa hiyo hawa watoto wa kike ni nani? Ni malaika. Kwa hiyo walikuwa na mambo mawili makubwa kabisa, itikadi ya kwamba Allah ana watoto, watoto wenyewe ni wanawake. Wanawake wepi? Ni malaika. Ndio maana Allah anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasioamini akhira, la yusammuna al malaika, wanawaita malaika tasmiyata al untha, kwa majina ya kike. Hali hii kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, yakulu ta'ala munkaran ala al mushrikin, yani Allah anawakaripia washirikina fi tasmiyatihim al malaika tasmiyata al untha, katika kule kuwaita kwao majina ya kike, waja'alahum laha annaha banatullah, na kwamba washirikina wamewafanya malaika kwamba ni watoto wa Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaielezea maelezo kama haya katika sura Az-Zukhruf. Imekuja aya ambayo itakuwa inafafanuzi zaidi kuhusu masala haya. Ukifungua katika sura Az-Zukhruf aya nambari 19, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajalu al-malaikata alladhina hum ibadu rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Hawa washirikina wamewafanya malaika ambao malaika ni hum ibadu rahman, ibad yani waja, arrahman ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawafanya kwamba wao ni wa kike. Na kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake akifafanua aya hii, anasema kwamba kwa hakika wa hadha inkarun alim wa ghayat al-inkar, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakaripia hawa nini walichofanya. Anasema Allah anasema waja'al al-malaikata alladhina hum ibadu rahmani inatha, ay i'taqadu, kwamba washirikina walikuwa na akida wakitakidi kwamba malaika hao malaika ni waja wa Rahman, ibadu Rahman, wakitakidi kwamba wao viumbe hawa ni malaika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akapinga kauli yao hiyo, fa ankara alaihim qawlihim dhalika, na akasema ashahidu khalqahum, je wameshuhudia kuumba kwao, yani shahiduhu waqad khalaqahumullahu inathan, je wamekuwa na ushuhuda, bi maana walikuwepo wakati pale Allah anawaumba malaika. Je, hawa washirikina walikuwepo mpaka wanadai kwamba malaika wana maumbile ya kike, malaika ni wanawake, na kwa hivyo wanaita majina ya kike. Je, walikuwepo katika hali hiyo? Na kama itakuwa si hivyo, basi ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba jambo hili halitoachwa hivi hivi, bali ni jambo ambalo satuktabu shahadatuhum, utaandikwa ushuhuda wao, ushahidi wao, na wayusalun, kesho akhera watakuja kuulizwa, kwa nini nyinyi mlitakidi kwamba malaika wao wana maumbile ya kike, wana sifa za kike, na mkawa majina ya kike? Wayusalun, wataulizwa. Kwa katika sura Zukhruf aya nambari 19 Allah subhanahu wa ta'ala akawa amelielezea suala hili katika hali hiyo tuliyoiona. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, ama hakika wale wasioamini akhira, la yusammuna almalaika, wanawaita malaika tasmiyata al-untha, majina ya kike. Na hii ni ile hali ambayo kama tulivyoeleza katika darasa lililopita, ni kuitakidi kwamba malaika ni wanawake. Hii ni akida ambayo inapigwa vita hapa, si kweli, si kweli kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu mpaka katika zama zetu hizi wamekuja wakashibishwa akida hii chafu, dhana hizi mbovu, kwamba malaika ni maumbile yao ni ya kike, na kwa hiyo kitu chochote ambacho kilichokuwa kinanasibiana na uzuri wanakipeleka kwa malaika. Mwanamke mzuri kama malaika, almuhimu kama malaika wafahamika kwamba wao wako kama wanawake vile. Na tukajaribu kutoa baadhi ya wasanii wakatunga nyimbo ambazo zathibitisha kwamba wao wanaitakidi kwamba uzuri wa mwanamke unapokuwa mzuri kabisa kama malaika. Kwa nini? Kwa sababu malaika wao wana maumbile ya kike. Malaika, nakupenda malaika, nashinda na mali sina, ningelikuoa malaika. Yani hali hii yaonyesha kwamba kuna mwanamke mzuri sana, msanii anasema mwanamke huyu sina tu mali, lakini ningekuwa na mali basi ningekuwa. Lakini kwa nini kamuita malaika? Kwa sababu imani ya kwamba malaika wana maumbile ya kike, wana sifa za kike. Imani hii Allah ameelezea kwamba wanaizungumza wale wasioiamini akhera, na haitoacha hivi hivi kama alivyosema Allah, wayusalun, watakuja kuwa wenye kuulizwa siku ya Kiyama Kwa nini nyie mkasema itikadi aina hii? Kwa hiyo Muislamu haifai kuwa na imani, yani itikadi hii mbovu kwamba viumbe hawa wa malaika wao wana maumbile ya kike au wana majina hayo ya kike. Aya mbele hii sasa itatupa ufafanuzi zaidi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu kwa hayo. Wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu nalo swala hilo, wao wanajisemea, lakini ile uhakika sasa kwamba malaika ni wanawake hawana elimu nalo. Wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu nalo swala hilo, kwa yale wanaoyasema. Wanasema tu katika jambo ambalo la kuzusha na uongo na la kuzua, kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, laisa lahum ilmun sahihun, hawana elimu ya usahihi ya ukweli kwamba malaika ni viumbe ambao wana maumbile ya kike, hawana elimu ya usahihi. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanakuwa katika hali ambayo ni kadhib, ni uongo na wa iftiraa na uzushi wa kufrun shani'un, na ni ukafiri ambao ulikuwa ni mbaya kabisa kabisa. Kwa hiyo angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anawa challenge kwamba hawa wanazungumza haya hawana elimu, ile knowledge kwamba hawa malaika wakoje. Kwa hivyo waropokwa tu, kwa sababu hana mtu hawezi kujua, anadhania tu kwamba malaika watakuwa na sifa za kike, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo anazungumza kitu mtu kwa kudhania, lakini hana elimu nacho. Na ndio maana wakasema kwamba wama lahum min ilmin, ni kwamba wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu kwa hayo wayasemayo. Na Allah akahitimisha akasema, in yattabi'una illa dhann, hawafuati ila wanachofuata ni kudhania tu basi. In yattabi'una, hawafuati kengine illa dhanna, ila dhana. Wa inna dhanna, na hakika dhana siku zote, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii chochote mbele ya haki. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, in yattabi'un, hawafuati illa dhanna, ila ni kudhania. Wa inna dhanna, na hakika dhana, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii chochote, kama alivyosema Ibn Kathir, ay la yajdi shay'an wala yaqumu abadan maqamu alhaq, kwamba dhana siku zote haiwezi kustendi sehemu ya haki. Madam ipo haki na wewe unadhania, dhana haiwezi ikaja ikaipushi haki ikabakia dhana. Dhana siku zote inabakia ni dhana tu, haiwezi ikaisaidia chochote mbele ya haki. Inna dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, na hakika dhana haisaidii chochote, la yughni, haiwezi kusaidia kitu, min alhaqi, mbele ya haki, shay'an, hata kidogo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia rudud katika hali ambayo yaonekana dhahir kwamba hawa wanazungumza maneno kwa dhanna, na kwanza hawana elimu ya swala hilo. Wama lahum bihi min ilmin, laysa indahum ilmun sahih, ile knowledge ambayo ilikuwa ni uhakika kwamba kweli malaika ni wana kwa hali hiyo hakika. Ndugu zangu Waislamu, hali hii inabidi hata Waislamu, yani mtu asikafikiria kwamba washirikina wametajwa hapa basi ndio hao, lakini iko haja ya Waislamu wakapata maelezo ya kina kwamba hawa malaika wakoje, wakoje, kiasi ambacho itakujenga imani yako, na ukisikia habari zozote za usemi mbaya wa viumbe ambao ni ibadu rahman malaika, unajua kuna sababu moja mbili tatu kwamba si kweli, si kweli wanawake malaika hawana maumbile hayo. Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo ni vizuri tukarudi tena katika somo letu ambalo tulilisoma juzi katika darasa lililopita, kama mtu alikuwepo. Tuliangalia masala ya aqida na tukasoma kitabu kwa ikhtisar, kwa ufupi, Aqidatul Wasatiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanamwamini Allah na vile vile wanaamini malaika zake. Kwa hivyo tukaona sharhi ya Sheikh Uthaymeen akajaribu kuelezea tu zile wadhaif almalaika, malaika wana nyadhifa gani, kazi zao, na malaika wana majina gani. Hili ni jambo ambalo tuliangalia. Sasa leo tutakwenda vitu zaidi kwa undani zaidi katika kufahamisha imani hii ya malaika, kwamba mtu atakiwa aamini vipi, aamini ala basira, with knowledge, kwamba mimi naamini malaika 1 2 3. Kwa hivyo leo tutamwangalia Fadilati Sheikh Fawzan hafidhahullah katika kitabu chake mashuhuri sana, kitabu hiki kinaitwa Al-Irshadu ila Sahihi I'tiqad. Amejaribu ndani yake kuelezea namna gani ya kuamini malaika, ambayo ndio itakuwa somo letu kidogo, ili tuweze kwenda sambamba na hii aya hii, tusije tukaingia grupu la kuamini viumbe hawa kama ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu hatuna elimu nao kujua wakoje. Kwa hivyo leo tutaangalia zile sifa za ziada na vipi malaika ambavyo inabidi sisi tuwaamini.
Ameandika Sheikh Fawzan hafidhahullah katika kitabu chake hiki, anasema ya kwamba falimanu bihim, yani kuamini malaika, yani kichwa cha habari ujubu liman bil malaika, wajibu wa kuamini malaika. Anasema hii ni moja katika msingi ya aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kuamini malaika. Na mambo haya ndugu zangu Waislamu hayapatikani mpaka mtu akae katika durusi, kwa sababu ukisema ninamwamini Allah, basi itabidi uelezee kumwamini Allah maana yake nini, ndamwamini mtume, kumwamini mtume maana yake nini, na kumwamini malaika kuna maana yake. Kwa hivyo Sheikh anasema al-imanu bihim wa ahadu arkani al-iman sita, kwamba huku kuamini malaika kama hujui, kumbe ni moja katika zile nguzo za imani sita. Hii imekuja sarih katika hadithi ile ya Jibril alipokuja kumfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu, na ikawa ndani yake kuna suala alipoulizwa, alipoambiwa Bwana Mtume akhbirni anil iman, nijulishe habari ya imani. Kwa hivyo pakatajwa pale kwamba miongoni mwa imani ni kumwamini Allah, na kisha ikaja yaani kwamba antumina billahi wa malaikatihi. Kwa hivyo nguzo sita za imani, moja ni kumwamini nani? Kuamini malaika. Hili ni jambo la msingi kabisa kiasi ambacho mtu aweze kufahamu kwamba mimi ili niwe na imani, basi moja katika nguzo za imani niweze kuamini malaika. Na malaika hawa amesema Sheikh Fauzan katika kitabu chake, wal imanu bil malaika, kuamini malaika yatadhammanu, ndani yake kuna mambo yafuatayo. Ile ukiambiwa kwamba unaamini malaika, basi uwe na mambo yafuatayo. Akataja ya kwanza, akasema at-tasdiqu biwujudihim, kusadikisha kuweko kwao malaika, kwamba mtu anasadikisha kwamba malaika wako wahum, na kwamba wao wa annahum, na kwamba wao ni ibadu mukramun, ni viumbe, ni waja mukramun, waliotukuzwa, wenye hadhi na heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ijengeke hivyo kwamba imani yako ujengeke kwamba malaika wako ni viumbe wenye heshima mbele ya Allah, waliotukuzwa, mukramun. Akasema jingine ni kwamba hawa malaika khalaqahumullahu liibadatihi wa tanfidhi awamirihi, na kwamba malaika ni viumbe wa Allah amewaumba liibadatihi, kwa lengo la kumwabudu yeye Allah. Kwa hiyo unajenga imani kwamba viumbe hawa lengo lao hasa ni kumwabudu Allah na kutekeleza tanfidh, kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sheikh Uthaymeen, Sheikh Fawzan, wal imanu, na vile vile kuamini biasnafihim wa awsafihim wa a'malihim allati yaqumuna biha. Anasema ni kwamba uamini namna walivyo aina zao na sifa zao. Tukisema asnaf tunakusudia kwamba zile wadhaifu zao, kama tulivyoona katika darasa lililopita. Kuna malaika wao kazi yao, kuna malaika kazi yake kuleta wahi kwa mitume Jibril, na kuna Israfil na ana kazi yake hiyo parapanda, kuna hakuna Israil, kuna Mikail na kuna malakul mauti. Kwa hivyo hizi ni asnafi. Na vile vile uamini zile sifa zao zilivyo, na uamini matendo yao kwamba wao kama zilivyokuja, kama urida fil kitabi wa sunna, na ni kwamba wao na kuamini wal imanu bifadlihim, hadhi yao, yani ile heshima yao, cheo chao inda Allahi azza wa jalla, kwamba malaika wana hadhi maalum mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni viumbe ambavyo ibadu mukramun, wanaheshimiwa, wana ile hali ya kwamba wao ni viumbe vitakatifu. Na akasema Sheikh Fawzan, waqad urida fi sahihi Muslim, imepokelewa katika sahihi Muslim anna Allah khalaqahu min nuri, na katika riwaya ambayo ni sahihi, ni hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, bwana Mtume anasema kwamba amewaumba malaika min nuri, kwa nuru, na majini min nar, kutokana na moto, na binadamu amewaumba kutokana na kama vile ambavyo ilivyoelezwa katika Qur'an. Kwa hivyo hii imani ijengeke hivi katika hali hiyo. Sasa ikiwa hivi inakuwa si rahisi akili yako ikachotwa kwamba malaika wana maumbile ya kike. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Fatir, aya ya kwanza kabisa, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa. Sifa zote njema zinamstahiki Allah ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala fatiri samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi na akawafanya malaika kwamba ni rusulan, ni wajumbe wake. Na malaika hao wana sifa hii kwamba amewaumba katika hali ambayo uli ajnihatin, wenye mbawa. Kuna wale ambao wenye mbawa mathna mbili mbili, wa thulatha tatu tatu, wa rubaa, na kuna wengine wana mbawa ambazo kuwa ni nne. Kwa hivyo hii ni ile hali ambayo fahaminiwe kwamba malaika wako katika umbile gani. Umbile lenyewe ni kwamba wana mbawa. Na hii suala la mbili mbili tatu tatu hii imekuja katika kufahamisha tu kwamba ile namna gani zile mbawa zao zilivyo, lakini uhakika wenyewe ni vipi hasa mbawa ziko katika sababu gani ni mpaka pale tupate ushahidi mwingine wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salam lailatul Isra wa lahu 600 ajnah, alikuwa Jibril ana mbawa 600. Mbawa hizo 600 ni mbawa ambazo zilizokuwa zimeenea baina ya mbingu na ardhi, yani ile fauka, yani sehemu ambayo ilikuwa imeonekana, basi tayari ule bawa wa Jibril umekuwa umetanda katika eneo lile, kama alivyosema kwamba mbawa hizo zilikuwa ni kama baina al-mashriq wal maghribi, zimetanda vile kama baina mashariki na magharibi. Kwa hivyo huyo Jibril ana sifa hiyo, mbawa 600. Sasa ukisema malaika ana umbile la kike, huyo ni inawezekana hivi? Na ndio maana akasema wama lahum bihi min ilmi, hawana elimu kwa hayo wasemayo. Malaika kama malaika ni kwamba hana mtu ile knowledge kwamba malaika wakoje. Kwa hiyo umuhimu wa kufahamu malaika jinsi walivyo ni kitu muhimu sana. Na isitoshe malaika kama alivyoandika Sheikh Fawzan katika kitabu chake hiki, anasema hawa ni viumbe ambao wenye sharafu na fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa sababu zinazoonyesha kwamba ni viumbe wenye heshima na utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama zifuatazo, akazielezea Sheikh Fawzan. Ya kwanza anasema anna Allah, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yadhifuhum ila idafati tashrif, amewaambatanisha na yeye katika muambatanisho wa heshima na utukufu. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Quran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, yani hakika Allah na malaika zake. Kwa hivyo hii inaitwa idafatu ambayo ilikuwa malaika wamekuja baada tu kutaja Allah, wakati yani baada ya kutaja Allah kaja malaika. Kwa hivyo idafa ambayo inaona ni tashrif, heshima na hadhi kubwa, la taja jina la Allah halafu baadaye wanakuja malaika. Na vile vile katika sura nyingine, kullun amana billahi wa malaikatihi, kwamba sote tumemwamini Allah na malaika zake. Hawa ni viumbe vitukufu, watakuwaje wanawake? Na ndio maana akasema wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhanna, hawana elimu nayo swala hili, wajisemea kwamba malaika ni viumbe wa kike. Na vile vile saa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuzungumza ushuhuda wa jambo kwamba hili halina shaka, basi Allah anaanza mwenyewe kwamba mimi ninashuhudilia, na halafu anazungumza na malaika wanashuhudilia hilo, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu qa'iman. Kwa hiyo yeye mwenyewe Allah shuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa yeye tu, haya wengine wal malaika na malaika. Hii kuonesha ni viumbe vitukufu, hawezi kuwa na sifa za kike hawa. Wama lahum bihi min ilmin, hawa wanazungumza mambo ambayo hawana elimu nayo na wanafuata mkumbo wa dhanna. Akasema Sheikh Fawzan katika sura nyingine, katika sifa nyingine, wayasifuhum subhanahu bilkaram walikram, anawasifu malaika kwa heshima na hadhi na utukufu. Mfano aliposema biaidi safara kiramin barara, kwamba hawa, yani kitabu hichi katika mikono ya safara. Safara ni watu ambao viumbe walikuwa wenye utukufu, ambao wenye heshima kubwa kabisa kabisa. Na dalili nyingine vile vile za kuonyesha kwamba hawa ni viumbe vitukufu, hawawezi kuwa sawa ni malaika. Hawa ni wale ambao ni Allah akawataja bal ibadun mukramun katika sura nyingine, bali ni viumbe wenye heshima waliotukuzwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saa nyingine anasema Sheikh Fawzan kwamba hawa malaika wamekuwa katika hali ya ukuruba zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu, wale wanaobeba arsh na pembezoni mwake. Sasa arsh ni iko karibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au akasema Allah wa tara almalaikatu hafina min hawli al-arsh, kwamba utaona malaika wamezunguka pembezoni mwa arshi tukufu ya Allah. Sasa viumbe hawa itakuwaje wana sifa ya kike? Na ndio maana Allah akasema kwamba wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu wasemayo, in yattabi'una illa dhanna. Wangelijua sifa hizi basi wasizungumza namna hiyo. Almuhimu ni kwamba Sheikh Fauzan ametupa tu kidogo ile hali ya kuonyesha sifa za hawa Malaika jinsi walivyo. Na tunarudi katika aya yetu, innal ladhina, ama hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasaiamini akhira, la yusammuna, wanawaita wana malaika tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike, wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu kwa hayo wayasemayo. In yattabi'una, hawafuati illa dhanna, ila wanafuata dhanna. Wa inna dhanna, na hakika dhana, la yughni min alhaqi shay'a, siku zote haisaidii chochote, min alhaqi, mbele ya haki, la yughni min alhaqi shay'a. Sasa kipande hiki cha pili Allah aliposema in yattabi'una illa dhanna, ahlul ilmi nao wakafanya al-istinbat, yani wakajaribu kufanya ile elaboration. Je, hii itakuwa ina maana gani ikiwa malaika wao, yani washirikina, wameambiwa wanafuata dhana? Je, sisi tutabakia huku tuko tumesalimika na dhana hizi? Wakasema kwa hakika hapa kutakuwa kuna mambo mawili. La kwanza ni suala zima la hii dhana imezungumzwaje katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura An-Najmi ambayo hii tunakwenda nayo aya nambari 23, tushasoma nyuma, in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa anfus, tushazungumza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya nambari 36 katika sura Yunus, anasema wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Na wengi wao, aktharuhum, yani asilimia kubwa kabisa, wengi wao hawafuati ila wanafuata dhana. Kwa hapo wanaingia watu, mimi na wewe tunaingia hapa. Wa aktharu, wengi wao wanafuata dhana. Wakasema ahlul ilm, hii ni mbaya mtu kuwa na ile hali ya kudhania kudhania, hususan katika dini yake. Dhania mambo mengine, dhania mambo ya kisiasa, mambo ya mipira na mambo mengine mbalimbali, lakini kudhania katika dini, jambo hili lina athari mbaya. Kwa hiyo wakatuelezea ahlul ilm ya kwamba suala la dhana katika dini hili halina nafasi, na kwamba mtu katika dini yake ajaribu kila kitu awe na ile hoja burhan kwamba hili liko hivi na sio kudhania. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutufikishia ujumbe, alitufikishia with knowledge, alitufikishia pamoja na reason behind. Yani hakuja tu basi nakwambieni kwamba Allah, ni kwamba alikuwa na ushahidi na burhani na dalili. Kwa hiyo mtu ajengeke katika dhana hii kwamba jambo lolote katika dini basi naam alitekeleze kwa uhakika, kwa elimu na sio kudhania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Yusuf aya nambari 108, kul, sema uambie, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ad'u ila Allah, na walingania watu ala basira, ala basira yani kwa elimu, kwa hoja, kwa dalili. Kwa hivyo dini imejengeka kwa elimu na sio kudhani, kwa dalili na hoja na sio kudhania. Kwa hivyo watu wengi sana wameingia katika ile hali ya kuikosea dini pale walipokuja wanadhania, anadhania tu, na mara utasikia kwani kuna ubaya gani? Naona sana, kwani kuna ubaya gani? Sina mfano, mara nyingi tunatoa mfano hapa. Rakaa mbili kabla ya alfajiri. Sunna ndio hiyo ilivyo, ni kwamba isaliwe takhfif, haraka haraka. Sasa kuja kuswali pole pole, ina maana tayari umemkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe wadhania kwamba ukiswali taratibu utapata thawabu na khushui, naona dhana hiyo. Sasa dini haitaki hivi kwamba unafanya jambo la kheri lakini unadhania. Au mtu anaweza akaswali rak'ataini kabla alfajiri kisha akainuka tena akaswali. Imekuja hata katika baadhi ya athar, kuna sahaba mmoja alikuwa amemuona wenzio akiswali alfajiri rakaa mbili, alafu akainuka tena anaongeza, akamwambia vipi, mbona unaswali rakaa mbili zaidi ya mbili? Anamwambia je, hivyo mimi nitaadhibiwa kwa kusali? Mimi naswali mbili naongeza, hata kuna ubaya gani? Ndio hiyo. Akamwambia utaadhibiwa kwa kumkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dini haiendi nadhania, kwani kuna ubaya gani? Anaweza akaingia mtu msikitini akakaa kitako, bwana, mbona umekaa kitako? Kwani no, sasa dhana yake mtu kwamba akae, lakini Mtume sana anasema kwamba idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn tahiyatul masjid. Anaweza mtu akaingia msikitini na sala rakaa mbili, sasa ashajua akasimama katikati ya msikiti, wanasema katikati ya ground.
Bwana sisogee huku mbele, kwani kuna ubaya gani? Yeye adhania kwamba kwani kuswali kuna ubaya gani? Kumbe Mtume ameweka maelekezo, la tusallu illa ila sutra, msiswali. Almuhimu dini inataka kila kitu ala basira, with knowledge, na sio kudhania tu kwamba mkifanya hivi basi kwani kuna ubaya gani? Almuhimu hili la kwanza ambalo ahlul ilm wametufaidisha kwamba kwa mujibu wa aya hii haitakiwi mtu kufuata dini kwa kutumia dhana, adhania tu, kwani nini, mimi sioni tatizo lolote. Kumbe kisheria na kielimu jambo hilo halifai. Na sehemu nyingine ambayo wanazuoni wametupa uthibitisho, yani kwamba ile faida ya aya hii ni pale Ibn Kathir aliposema mwisho kabisa, anasema waqad thabata fi sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhab alhadith. Hadithi iko katika Sahih Bukhari. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba nakutahadharisheni, iyyakum wa dhanna, na kudhania, inna dhanna akdhab alhadith. Dhanna siku nyingi, mara nyingi huwa inaleta mambo ya uongo, yani masimulizi ya uongo. Kila ukidhania basi unatengeneza uongo, kwa sababu si kitu chenye kujengeka katika misingi ya uhakika na kweli. Kwa hiyo tunafaidika hapa, kumbe sio tu kuwadhania malaika kwamba ni viumbe wa kike, lakini kwa mujibu wa aya kwamba inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, kumbe hata huku suala la kudhania nalo linakuwa mtu anaingia katika makosa ya kusema uongo kwa kule kudhania tu. Na kwa hiyo ahlul ilmu vile vile wakatupa maelezo mazuri kuhusu namna gani ya kudhania mtu anaweza akaingia katika dhambi kwa sababu ya kudhania. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia maelezo haya, unaweza kuyapata katika sehemu nyingi ambayo tutatoa kuhusu dhanna, lakini kwa sababu ya faida kubwa kuna kitabu kinaitwa Kitabu al-Ilm ni fadila Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Uthaymeen ametunga kitabu kinaitwa Kitabu al-Ilm. Kitabu hiki ndani yake anazungumza mambo mengi ya kielimu. Ni kizuri kwa wale ambao wanataka kusoma, na walillahi alhamdu, hiki kitabu sisi tulikisoma hapa msikitini zamani sana. Nakumbuka kwa tarehe za hapa kitabu changu ni mwaka 2004. Mwaka 2004 takriban itakuwa ni miaka mingapi nyuma? 14 na 16. Sasa miaka mingapi? 12. Tunakisoma hapa hapa msikitini. Sasa mimi nashangaa kuna mtu anasema bwana wale wanasoma nini? Na sio kinachosomeshwa pale, lakini kitabu kimesomeshwa hapa. Sasa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama hamjui. Sasa ndani ya kitabu hiki Sheikh Uthaymeen rahimahullah akajaribu kueleza kuhusu masala ya umuhimu wa wanafunzi. Ndio maana nikakileta kitabu hiki mbele yenu. Anasema miongoni mwa mambo ambayo akhta, makosa, anasema akhta yajibu alhadhar minha, makosa ambayo inapaswa watu wajihadhari nayo ni kama yafuatayo. Anasema wa hunaka akhtau yartakabuha ba'dhu talabati alilm, baadhi ya wanafunzi kuna makosa huwa wanayafanya. Kwa hiyo baadaye inakuwa mtu anaweza kasoma muda mrefu, lakini natija ikawa haikupatikaniwa. Kasoma lakini faida ya elimu hakuna. Kumbe wakati alipokuwa akisoma kuna makosa alikuwa akiyafanya. Sasa miongoni mwa hayo akataja Sheikh Uthaymeen mengi. Mfano la kwanza akasema alhasadi, mwanafunzi anapokuwa na husda, haya ni makosa ambayo anawezekana mtu asipate elimu kabisa kabisa. Jingine akalitaja shekhe wa minha al-ifta'u bighairi ilmi, kutoa fatwa pasipo na elimu yoyote. Jingine wa minha akalitaja ni alkiburi. Hii tulizungumza jana, kiburi, kwamba mtu anapokuwa na kiburi basi kunakuwa na alhirman min ilm, anyimwa elimu kwa sababu tayari ishajenga kiburi katika nafsi yake. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala anapiga break kwa. Sasa hii tukisema kwamba mtu ananyimwa kivipi? Unaweza ukahifadhi Sahih Bukhari yote, unaweza ukahifadhi Qur'ani yote yote kabisa kabisa, jamaa akasoma, lakini Allah anakunyima. Kwa nini? Sababu kuna kiburi ndani. Kwa hiyo hapa ifahamike kwamba elimu walaisa alilmu bikathrati alriwaya, elimu si kwamba mtu ana hadithi nyingi kahifadhi sana. Elimu kuna kitu something special kwamba bwana huyu kasoma. Na kitu kingine kinachowazuia watu, kinachowazuia wanafunzi makosa wanafanya mpaka elimu anayokosa ni ataasubu lilmadhahib wal arai, ni mtu akawa anajing'ang'aniza zaidi kimadhehebu. Ikawa mtu bwana, mimi madhehebu yangu Shafi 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 Shafi. Bwana, kuna hadithi hii 1 2 3, unajua ngoja kwanza nikamuulize shehe langu, unajua sisi mashafi. Basi hii unakuwa elimu vile nayo ni gogoro. Na sababu nyingine akaitaja shekhe ni wa minha, ambayo mahalu shahid suu dhanni, Kudhania dhana mbaya. Sasa tumeleta somo hili kwa sababu aya yetu inasema wama yattabi'u akthar, inasema wama yattabi'una illa dhanna inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Na Mtume sana akasema kwamba iyyakum wa dhanna, jihadharini sana na kudhania. Dhana mara nyingi inakuwa ni maneno ya urongo. Sasa Sheikh Uthaymeen akaleta darasa hili ambalo nalileta kwa sababu wanafunzi ni wengi wapo hapa waweze kustafidi kwa mujibu wa aya yetu hii. Kudhania dhana mbaya hili litakuzuilia wewe usipate elimu. Anasema Sheikh Uthaymeen, fayajibu ala talibi alilmi alhadar min an yadhunna bighairihi dhanna sayyi'an, ajihadhari mwanafunzi kumdhania mwingine dhana mbaya. Mithlu an yaqul, mfano anasema Sheikh Uthaymeen, mfano kama mtu kusema kwamba lima yatasaddaquna hadha, lam yatasaddaq hadha illa riya, kwamba hawa wanatoa sadaka hawatoi isipokuwa kwa ria. Unamdhania mtu. Lam yalq talib hadha sual illa riyaa liyuraf annahu talibu fahimun, kwamba mwanafunzi anauliza swala. Sasa wewe unaanza kusema huyu bwana anauliza maswala haya ajionyeshe tu, aonekane kwamba yeye anajua. Maana sasa hii suku dhanna. Sheikh Uthaymeen anasema haya ni makosa ya kijanafunzi kwa kumdhania mwanafunzi mwenzio kwa sababu kauliza swala, basi waona kwamba yule atakaonekane yeye kwamba anajua zaidi. Akasema Sheikh Uthaymeen vile vile ya kwamba wakana almunafiqun idha ata almutasaddaq min almu'minina bisadaqa, anapokuja muislam ataka kutoa sadaka yake, in kanat kathira, ikiwa sadaka ile nyingi, qalu, wanasema ni ra, atoa sadaka nyingi ili ajionyeshe. Wa in kana qalila, wa in kanat qalila, na ikiwa ametoa sadaka ndogo, qalu, wanafiki walikuwa wanasema inna Allaha ghaniyun an sadaqati hadha, Allah yeye hahitaji sadaka hii. Yaani kaja kutoa sadaka yote, kama tunaambizana mambo ya generator, mambo ya nini, mambo ya nini, umeme, hata kaja kutoa shilingi 500. Allah ana haja gani ya shilingi 500? Sasa hizi ni kauli za wanafiki. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tauba, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wale ambao wanawabeza wale wanaojipindisha kutoa sadaka zao, walladhina, na wanawabeza vile vile wale ambao la yajiduna illa juhdahum, hawatoi isipokuwa kile kile ambacho walichokipata, fayaskharuna minhum, wanafik wanafanyia maskhara hao, sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim. Anasema Sheikh Uthaymeen, wala farqu baina an tadhunna dhanna sayyi'a bimuallimika au bizamilika, wala hakuna tofauti yoyote. Mtu asije akasema tu labda kumdhania dhana mbaya mwalimu wake, lakini hata ukimdhania dhana mbaya zamiluk, rafiki yako, ukamdhania dhana mbaya, basi unaingia katika suu dhanna. Anasema fa innal wajib ihsanu dhanni biman dhahiruhu al-adala, ni la wajibu kwa mtu amjengee mwenziwe dhana njema kwa mujibu wa dhahiri yake alivyo, kama ni mwadilifu na basi. Kwa hiyo wewe unamjaji mtu kwa ile out appearance yake, mtu sio ukamdhania jambo ambalo hanalo. Si tayari mtu amevaa nguo zake nzuri za kisunna, kanzu nusu saki na ndevu na kila kitu kingine. Sasa kutokana na hivyo ndio mdhania vile vile, usije ukamdhania kinyume chake. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba amma min dhahirihi ghaira al-adala, ama yule ambaye udhahiri wake yaonekana hana uadilifu, fala haraja, hakuna dhambi wala kosa, an yakuna fi nafsika suu dhanni bihi, kumdhania dhana mbaya. Yani mtu ambaye takriban tayari aonesha udhahiri wake ni kitu ovu, basi naam, hakuna ubaya, hakuna dhambi kumdhania dhana mbaya. Kaja mtu ameingia msikitini aswali, amekata kiduku, ana marasta, marasta ameingilia huko, Bob Marley kafa kakashia marasta. Ukimdhania dhana mbaya upati dhambi. Lakini mtu ana madevu yake na nini, au unaanza kumdhania kwa tapeli lile. Sasa hii ndio ambayo ilikuwa yakatazwa. Falwajibu, anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba idha sa'ata dhanna bi shakhsin, utakumdhania mtu dhana mbaya, sawa ikiwa ni mtalabati ilmi au ghairihi, ikiwa ni mwanafunzi mwenzio au mtu mwingine yoyote, alwajibu an tandhura hal hunaka qara'in wadihatan, je, ziko zile zinaitwa qara'in, yani kwa maana viunganishi vinopelekea kwamba wewe umdhanie dhana mbaya. Ikiwa viko basi umdhanie dhana mbaya, la hakuna basi hakuna haja kumdhania dhana mbaya, fala basa, fala basa. Wa amma idha kana mujarrad, ama itapokuwa dhana tu haina viunganishi, basi hapo utaingia katika makosa. Na ndio maana Allah subhanahu akasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanna, enyi mlioamini jiepusheni wa wingi wa dhanna, wa wingi wa dhanna. Inna ba'dha dhanna ismu, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Walaysa kullu dhanni ismu, si kila dhana, baadhi ya dhanna, baadhi ya dhana ndio zinakuwa na makosa.
Ipi? Ni ile ambayo kumdhania mtu anaonesha udhahiri yake uadilifu, ukamdhania dhana mbaya. Lakini kama kuna karina, labda nikupe mfano wa karina. Mfano, mtu yeye tukamuona siku zote atoka katika nyumba inaitwa guest house, na ndevu zake na nguo iliyo safi, na pengine amefunga kilemba chake, lakini ikifika time fulani chup kaingia, time fulani chup katoka. Bwana yule, naona sasa hii inaitwa karina, kwa sababu iko sababu ya kumdhania dhana mbaya, kwamba mtu ana mke na mkewe pengine ni mke ambaye afahamika kwamba mama fulani, lakini huko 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 mitaa ya Uhindini huko bega kwa bega na mama vipi yule si mkewe anaitwa mama fulani, sasa yule vipi kila siku tunatoka mara Chef Friday mara. Sasa wewe unatengeneza mazingira udhanie dhana mbaya, na mtu akikudhania dhana mbaya hana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna karina, kuna kitu ambacho kiunganishi mpaka ikabidi akudhanie dhana mbaya. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Sheikh Uthaymeen anatupa ile hali ya kufahamika kwamba dhana siku zote inabidi iegokwe, hususan inapokuwa kwamba mtu adhani dhana mbaya pasipokuwa na sababu yote. Anamalizia katika maelezo yake marefu, anasema kwamba idha kana lahu mustanad fala ba'sa in tadhanna dhanna sayya bihasbi alqara'in wal adilla. Endapo tukokuwa katika hali ambayo mtu ametegemea karina, ni karina ni qara'in, vitu viambatanishi vya dhana, basi anaweza mtu akadhaniwa dhana mbaya. Na mfano ala sabili mithali, kama hujafahamu hizi karina, yani hizi za kumdhania mtu dhana mbaya. Sasa najitolea mfano mimi mwenyewe mimi na hali yangu nyumbani, lakini hishi pembeni na vijana jike. Vipi sasa hawa unajua hawa wanataka kusoma pale, mbona mnakaa kimya muda mrefu, mnazungumza nini? Unajua yule bado ndio shekhe wetu bwana hawezi. Unadhaniwa dhana mbaya kutokana na hali yako ile ambayo ulio. Kwa hali hii ndio ambayo itamtoa mtu katika dhambi akidhania, ikiwa kuna nini? Karina, dhana mbaya. La, kama hakuna karina huwezi kumdhania mtu dhana mbaya, na hapo anaingia mtu katika madhambi. Kwa hivyo hili lilikuwa ni somo kwa ajili ya wanafunzi kwamba miongoni mwa makosa mtu asije akamdhania mwanafunzi mwenziwe dhana mbaya, au akamdhania mwalimu wake dhana mbaya, au akamdhania shekhe wake dhana mbaya, au ikawa hakuna karina yoyote tu, basi amdhania tu shekhe huyu sio anakula pesa za msikiti huyu. Sasa hali hii tayari unaingia katika dhana. Je, una karina yoyote kwamba anakula hela za msikiti? Kwa hivyo wanafunzi watakuwa wamefaidika na aya hii kidogo kwa mujibu wa darasa letu. Naam, tunarudi katika aya yetu. Innal ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasayamina akhira, la yusammuna, wanawaita almalaika malaika tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike. Wama lahum bihi min ilmin, hawana elimu kwa hayo, min ilmin, yani kwa hayo wayasemayo, min aqwali, kwamba malaika ni wanawake. In yattabi'una, hawafuati illa dhanna, ila wanachokifuata ni dhana. Wa inna dhanna, na hakika dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii chochote mbele ya haki. Wa inna dhanna, na hakika dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii chochote mbele ya haki, kwa maana ni jambo ambalo lilokuwa halileti ikaiondoa haki ikasimama dhanna. Siku zote haki inabakia ni haki, na kudhania kunabakia kama ni kudhania. Naam. Naam, kwa muda uliobakia kuna aya ambayo hatuweza kuisoma kwa sababu ya maelezo yake yatakuwa ni marefu. Kwa tutaruhusu masala mawili matatu alafu tuswali inshallah. Naam, tunaanza upande wangu wa kulia. Naam, katikati. Naam, kushotoni kwangu. Naam, Sheikh. Uliza, nakusikia. Naam, anauliza swala muulizaji kwamba kwa mujibu wa hadithi iliyokuja hapa kwamba malaika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril akiwa na mbawa zake 600, je, kwamba 300 ziko huku 300 ziko huku, yani 300 ziko huku, 300 ziko huku. Anauliza swala. Ama kwa hakika naweza tukasema kwamba darasa iliyopita, darasa hii iliyopita tulieleza kwamba malaika ni viumbe vilivyokuwa ni ghaibi, viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi tena kuzungumza lolote kuhusu malaika kwa sababu hawaonekani. Lakini Mtume SAW salam alimuona malaika Jibril katika sura zake mara hizi mbili, alipokuja kumletea wahi, na vile vile akamuona tena walaqad raau nazlatan ukhra, wakati alipokuwa safari ya Isra na Miraj. Na katika kumuona kwake alimuona katika hali hiyo ana mbawa hizo 600. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba sisi tuamini tu kwamba Mtume SAW salam ametueleza kwamba malaika Jibril amemuona na mbawa 600. Basi mpaka hapo tuamini. Sasa huku 300 300, ingetueleza kama kuna umuhimu, ingesema huku 300 huku 300. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, swala jingine, ama kusema kweli swala lako nitalijibu kama nilivyomjibu huyu. Kwanza, malaika ni viumbe ni alimul ghaibi, ni viumbe vya visivyoonekana. Na Ahlus Sunna wal Jamaa miongoni mwa zile principles zao katika masala ya mambo ya ghaib, basi kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah kwamba wa innama namuru, hakika sisi tunapita katika yale mambo ambayo yalikuwa ya ghaibu kama jaa fi nusus, kama ilivyokuja katika aya au katika hadithi, bila ya kuleta nini takyif au tamthil au ta'til. Kwa hiyo hatuna haja tena sisi kutaka kufanya elaboration kama itakuwa si wanawake basi watakuwa ni wanaume. Na hii tunakiuka zile misingi ya akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa nabii sisi tuamini tu kwamba malaika hawa walikuwa wanasema ni wanawake na Allah akacrash sema hao sio wanawake, hiyo ni kufuru. Basi tuamini hivyo tu basi. Sasa tukiingia tena basi hayo itakuwa hivi itakuwa hivi. Hii ni tahadhari vile vile ndugu zangu Waislamu, kwa sio yeye kwamba masala ya mambo yote ya kiakhera mtu aamini kama yalivyo, asijaribu kutumia akili yake akafanya ile elaboration. Mfano labda nikupeni mfano kwa jingine kwamba mtu akifika kaburini kwa mujibu wa dalili aadhibiwa. Hadithi nyingi zimekuja, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa mfano tunaposwali tunajikinga mwisho kabla salamu na mambo mangapi? Na mojawapo ni adhabu, mifupa inaoza. Sasa unaadhibiwa vipi? Naona sasa hii mtu mambo ya akhera wewe acha hivyo hivyo. Kwa na sisi tuamini tu kwamba malaika ni viumbe vitukufu ya Allah walivyo. Allah ametuelezea tu, wana mbawa wengine mbili mbili, jinsi gani walivyo, tuwatosheka hapo hapo. Hatuna haja tena zaidi. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, huku tushamaliza, ilikuwa mwanzo kabisa, yani inaonekana tunajenga swala baada ya maswala. Hapa kuna swala ambalo limeletwa katika karatasi, ingawa haliko nje ya mada yetu. Ni ipi dalili ya kukataza mwenye kuweka Qur'an chini au kuweka kitu chochote juu ya Qur'an tukufu? Yaani nakusudia mara nyingi na kwa mtu ukiweka mtafu chini anakuambia bwana utawekaje Qur'an chini? No. Na wengine anakuambia usiweke juu ya kitu chochote juu ya Qur'an. Je, kuna dalili zozote? Ama kwa hakika hakuna dalili. Hakuna dalili ambayo ilikuja ikakataza kwamba Qur'an usiweke chini. Na wale ambao walichukulia kwamba Qur'an ni tukufu, kwa hiyo wakasema kwamba huwezi kuweka Qur'an katika ardhi kwa sababu ardhi inakanyagiwa. Kwa hiyo tutengeneze, kuna vibao fulani hivi, lazima kuna watu wakitaka kusoma wanaiweka pale. Kwa nini ardhi hii ni tukufu, huwezi kuweka chini au kuipakati? Sasa kuzungumza dalili iliyokuja saraha kwamba wazi wazi kwamba msiweke chini, katazo hilo mimi sijaliona, Allahu aalam, inawezekana liko. Na vile vile kwamba kuweka juu yake kitu, vile vile Allahu aalam, sijaona dalili hiyo kwa maana ya hadithi sahihi. Inawezekana ipo, sikatai kwamba bwana akasema hakuna, inawezekana ipo dalili, lakini mimi mpaka sasa hivi sijaiona. Labda nafikiria hivi kwamba wale ambao watakuwa wamekuwa katika hali hii, ima haweki Qur'an chini au haweke juu chochote cha Qur'ani, ni kutokana na aya, mafuhumu ya aya, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa qulub, na yeyote ambaye mwenye kutukuza alama tukufu za Allah, basi ni katika alama ya nini mtu ucha Mungu. Kwa hivyo Qur'an ni moja katika ile shairullah, ni kitu kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili kuipa heshima yake, basi kwamba unaitukuza Qur'ani, bwana bora nisiweke chini kwa sababu Qur'ani ni kitabu kitukufu. Kwa nini tuweke chini? Lakini siko maana dalili kwamba kuna katazo. Bwana Qur'ani ndio hii, usiweke hapa juu yake nini chupa maji. Kwa nini maneno ya Allah juu yake niweke kitu? Kwa hivyo inaonekana wewe una chembe chembe za ucha Mungu katika nafsi yako, lakini hakuna katazo kwamba usiweke kitu zaidi katika Qur'an, yani katika juu ya Qur'an. Kuna makatazo yamekuja sarahatan kuhusu Qur'an. Mfano Mtume sallam anasema kwamba msisafiri na Qur'ani katika nchi za Kafiri. Unaona sasa? Kwa kama ingelikuwa kuna dalili vile vile Mtume akasema msiweke chochote juu ya Qur'ani, msiweke Qur'ani chini. Kwa maana hiyo basi yaonesha dhahiri ya kwamba dalili mimi sijaziona, wallahu aalam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Kama ziko basi tunaweza tukafahamishana baadaye inshallah. Naam, nafikiri swala hili la mwisho, na kwa leo itakuwa tunafunga rasmi kwa darasa langu mimi. Darasa lingine tutaendelea kwa sababu Jumamosi ijayo na Jumapili itakuwa kama leo Allah akitujalia itakuwa ni Arafa. Kwa maana darasa langu kwa upande wangu litakuwa limefika mpaka pale tutapomaliza ayamu tashriq, baada ya Eid na ayamu tashriq tutakutana tena. Kwa maana hiyo Alhamis hakutokuwa na darasa langu, na hata baadhi ya mashekhe nafikiri nao watakuwa watasitisha. Mfano labda kesho kama akija Abu Ayman itakuwa atasitisha kesho, akija Abu Zakaria atasitisha, akija Sheikh Riyadh naye labda atasitisha, itakuwa mpaka katika hali kama hiyo, lakini mpaka Jumatano tu itakuwa darasa zote zishakamilika. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Za alfajiri zinaendelea kama kawaida mpaka tupotoa tangazo.